Tunakuja hija kupokea baraka za Mungu, kupokea baraka za Mungu. Na Mungu anafuatilia baraka anazokupa. Mungu anafuatilia baraka anazokupa. Kumbukeni Injili, wale wakoma 10 wakaponyeshwa na Yesu ukoma, halafu akarudi mtu mmoja kushukuru. Yesu aliuliza wale 9 wako wapi? Anafuatilia baraka. Anakupa baraka na anazifuatilia. Mungu anafuatilia baraka. Unachota baraka, anafuatilia baraka zake. Lakini jambo kubwa zaidi, Mungu mwema sana huwa anatoa majibu ya sala. Mungu huwa anatoa majibu ya sala. Mungu huwa anatoa majibu ya sala. Shida yetu ni kwamba tunataka tu uombe upate. Ndio shida yetu. Mungu huwa anatoa anapotaka yeye na muda anaotaka yeye na namna anayotaka yeye. Mungu huwa anatoa majibu ya sala anapotaka yeye na muda anapotaka yeye. Sisi tunataka ukiomba hapo hapo kile ulichokiomba. Mungu ni kama mzazi. Mzazi mtoto wake akimuomba wembe, anambia naomba mama nikate kucha wembe. Mama huwa anawaza namna mbili, huwa anawaza chanya na anawaza na hasi. Anawaza chanya kwamba utamsaidia kukata kucha, anawaza hasi ya wembe unaweza ukamkata. Na Mungu vile vile unapomuomba kitu chanya yake na hasi yake, lakini huwa anajibu sana. Mungu huwa anajibu sana. Naambia ndugu zangu, unaposali haupotezi muda, muda wako haupotei bure. Mungu atajibu. Kuna siku Mungu atajibu. Kuna siku Mungu atajibu. Mungu huwa anajibu sana. Bado kata tamaa. Bado kata tamaa. Usikate tamaa katika sala. Endelea kumwomba Mungu, endelea kusali na Mungu atajibu sala zako. Na kuhakikishia Mungu atajibu maombi yako. Mungu atajibu hitaji lako. Hawezi kukuacha hivyo. Hawezi kukuacha kamwe. Atajibu hitaji lako. Nini cha kufanya? Kama nilivyowaambia, Mungu huwa anafuatilia baraka. Umejaliwa baraka nyingi katika maisha yako. Sasa hizo baraka unamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Mwenye kitabu, mwenye Biblia anasoma Tobiti 4:7. Mungu amekujalia baraka. Je, zile baraka unamwambia Mungu asante? Kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 7, kuanzia aya 7. Pata soma. Tobiti 4:7. Mungu anafuatilia baraka. Anakupa baraka, halafu anazifuatilia hizo baraka. Tobiti sura ya 4 aya 7 na kuendelea. Pata soma. Tobiti sura ile ya 4 aya ya 7 na kuendelea. Yeyote ambaye amepata atatusoma. Mungu huwa anafuatilia baraka zake. Anakupa baraka, anafuatilia zile baraka angalia kama unamshukuru Mungu.
Tobiti sura ya 4 aya 7.
Soma.
Toa sadaka katika mali zako, wala utoapo sadaka jicho lako lisiwe na choyo.
Napewa baraka, wewe unarudisha shukrani kwa sadaka. Ndivyo Mungu anataka.
Wala usiugeuzie uso wako mbali na mtu maskini, nawe hutageuziwa mbali uso wa Mungu.
Naona anakupa baraka zako. Hapa kila mmoja amepewa baraka na Mwenyezi Mungu. Unamrudishia shukrani. Yoshua bin Sira 35 35 aya 6.
35 Aya 6 anasema, dhabihu ya mwenye haki yakubalikana, wala kumbukumbu lake halisahauliki.
Endelea.
Umheshimu Bwana kwa jicho la ukarimu, wala usimtolee malimbuko ya kazi za mikono yako kwa ubahili.
Ndio. Naona basi Mungu anafuatilia baraka zake. Anakupa baraka. Kwa kumalizia, baada ya kusema hayo yote, tuongozwe na maandiko, tumalizie. Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 15. Yoshua, kitabu cha Yoshua 24 aya ya 15, tunamalizia hayo